Ni kweli kwamba wewe una ndoto za kufikia uhuru wa kifedha. Ni kweli kabisa unatamani kumiliki na kutawala vitu vingi vizuri vinavyopendeza, vinavyofurahisha na kuleta raha na faraja katika maisha, si ndio? Lakini nataka nikwambie ukweli kwamba moja ya kitu kitakachokusaidia kuongeza kasi ya kutimiza hizo ndoto na maono na malengo uliyokuwa nayo ni pamoja na tabia ya kufanya uwekezaji, investment. Kwa ukifanya uwekezaji moja kwa moja itakusaidia kuwa mtu ambaye unaweza kupiga hatua, lakini pia ukazifanya hizo ndoto zako zikatimia, lakini pia ukafanya na mambo mengine ambayo unayahitaji, mengine unayatamani, mengine unayataka, mengine yanakuvutia kuwa nayo, si ndio? Sasa leo nataka tujifunze hatua 6 za kufanya uwekezaji wenye tija. Sawa? Hatua 6 za kufanya uwekezaji wenye tija. Hizi hatua zitakusaidia kwanza kuweza kujua wapi uanzie, then hatua gani ufuate. Baada ya hapo ujue unapiga hatua vipi ili ufike kule unakohitaji kwenda. Mimi naitwa Festo Amos, karibu sana katika channel hii. Usahau kushare, kulike, comment na kusubscribe, lakini zaidi sana usahau kutuachia maoni yako mwishoni ili tujue nini umekipata na wapi ambapo tunahitaji kuendelea kukufundisha zaidi ili tuendelee kupata vitu vizuri, madini bora ya kukusaidia wewe kuweza kupata elimu ya fedha. Karibu sana. Hatua namba 1 kabisa katika safari ya kufanya uwekezaji wenye tija. Hatua namba 1 tunasema panga maono, jenga maono, kuwa na maono, uwe na maono, uwe na maono kwamba mimi nataka kuwa mwekezaji katika industry fulani. Inawezekana ni uwekezaji labda kwenye hisa, uwekezaji labda UTT AMIS, uwekezaji labda kwenye ardhi, kumiliki majumba ya biashara, majumba ya kupangisha watu, kumiliki magorofa, kumiliki hoteli, kumiliki na vitu vingi vingi ambavyo inawezekana unatamani kumiliki aina hiyo ya uwekezaji. Ni muhimu kuwa na nini? Na maono. Ukitembea bila maono utapotea bila taarifa. Narudia, ukitembea bila maono utapotea bila taarifa. Kwa hiyo maono ni dira ya kukusaidia wewe kujua unaenda wapi. Sawa? Hatua ya pili, tafuta taarifa sahihi na za kina kuhusu aina ya uwekezaji unaotaka kufanya. Kwa mfano, kama unahitaji kufanya uwekezaji kwenye hisa, tafuta taarifa sahihi, soma vitabu, hudhuria semina, nenda kwenye training, ingia Google, ingia mtandaoni, ingia YouTube, Google chochote, Google chochote, tafuta chochote, tafuta material, tafuta maarifa. Mimi nasema hivi, watu wengi wanapotea kwa kukosa mwongozo. Biblia ikasema watu wengi wanaangamizwa kwa kukosa nini? Maarifa. Maana yake watu wanapoteza fedha kwa kuwekeza kwa vitu wasivyovijua. Hii ni kanuni ambayo Robert Kiyosaki aliwahi kusema kwamba tunatengeneza fedha kwa vitu ambavyo tunavijua na tunapoteza fedha kwa vitu tusivyovijua. Kwa hiyo wewe ili ufanye uwekezaji wenye tija, uwekezaji imara, uwekezaji madhubuti, uwekezaji wa nguvu, fanya utafiti kabla hujafanya maamuzi yoyote. Hiyo ni hatua ya pili. Hatua ya tatu, anza kuweka akiba kidogo kidogo. Fanya saving, kubuild ile saving habit. Tengeneza tabia ya kujiwekea akiba taratibu, kwa sababu tunasema hivi, akiba inawekwa ili baadaye ije itumike kufanya uwekezaji. Ndio maana kwenye kanuni za vitabu vingi vya elimu ya fedha ambavyo vimeandikwa na wataalamu mbalimbali duniani kote, wanasisitiza kwamba hatua ya kwanza kuelekea kujenga tabia za kitajiri ni kuwa na nidhamu katika uwekaji wa akiba. Wewe kama hauweki akiba ni vigumu sana kufanya nini? Uwekezaji. Jifunze kuweka akiba na uweke akiba kwa mwendelezo. Hiyo ni hatua ya tatu. Hatua ya nne, anza kuwekeza kidogo kidogo. Sawa? Anza kuwekeza kidogo kidogo. Kwa mfano, hichi ni kipeperushi cha UTT uwekezaji katika shirika moja la mambo ya fedha.
ambalo liko chini ya Wizara ya Afya Tanzania. Hichi kipeperushi kinaonesha aina mbalimbali za akaunti za UTT ambazo unaweza ukafungua kwa ajili ya kufanya uwekezaji. Na kuna uwekezaji mwingine, kuna baadhi ya akaunti ambazo zinaruhusu kuinvesti kuanzia mpaka 10,000. Sawa? Maana yake nini? Kwamba unaweza ukaanza kufanya uwekezaji taratibu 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 taratibu. Walisema watu wa zamani kwamba haba na haba hujaza nini? Kibaba. Kwa jifunze kufanya uwekezaji taratibu. Anza na kidogo kidogo ulichonacho. Wanasema hivi, hatua ndogo iliyopigwa kuelekea uelekeo sahihi huwa ni mwanzo mzuri wa kupiga hatua kubwa kufika mbali zaidi. Kwa hiyo hapo ulipo, ukipiga hatua moja kwenda mbele, hautabaki hapo ulipo. Maanake kesho utaanzia hapo ulipoishia jana, then utaweza kuendelea mbele zaidi. Maanake tunasema hivi, hatusubiri tupate vitu vingi ili tufanye mambo makubwa. Tunaanza kufanya mambo makubwa kwa kuyatengeneza taratibu taratibu. Hakikisha unajifunza kufanya uwekezaji taratibu. Nunua kuku, ukipenda nunua bata, nunua mbuzi, nunua ng'ombe, nunua chochote, nunua ardhi, nunua vitu mbalimbali kwa ajili ya kuanza kufanya investment taratibu taratibu, huku ukiwa na picha kubwa ya maono ambayo upo nayo. Hiyo ni hatua ya nne, anza kufanya uwekezaji taratibu. Lakini pia hatua ya tano tunasema hivi, endelea kufanya uwekezaji, yani fanya uwekezaji kwa mwendelezo. Kwa mfano, kama ni UTT AMIS unataka kufanya uwekezaji kwa kununua hisa, hakikisha unakuwa ni mtu ambaye unaendelea kufanya, kwa sababu faida ya kufanya uwekezaji hauwezi kuiona leo, utaiona miaka kadhaa ijayo. Kwa hiyo ukiendelea kufanya taratibu taratibu kwa mwendelezo, utajikuta baadaye ukija kuangalia kwenye akaunti pesa ishakuwa kubwa, ushapata pesa nyingi, kwa sababu imezaliana zaidi kutokana na ile kanuni ya kulimbikiza nguvu, the law of compounding effect. The law of compounding effect inakwambia kwamba ukipiga ngumi kwenye ukuta pa, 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 ukapiga ngumi 99, halafu ukaja kupiga ngumi ya 100 pap, ukuta ukaanguka. Manake ule ukuta haujaangushwa na ile ngumi ya mwisho, ule ukuta umeangushwa na mkusanyiko wa zile ngumi zote 99. Halafu hii ya mwisho ndo imekuja kumalizia, si ndio? Hiyo ni hatua ya tano. Hatua ya sita na ya mwisho kabisa, furahia matunda ya uwekezaji. Enjoy the fruits of your investment. Furahia matunda ya uwekezaji, fikia uhuru wa kifedha, mwagilia moyo, furahia maisha, enjoy, enjoy the show, enjoy life. Maisha ni haya haya, enjoy. Lakini huwezi kuenjoy kabla hujaanza kuumia, lazima uanze kuumia huku kwanza, eh? Kubali kuumia leo ili uweze kufurahia kesho. Fanya uwekezaji wenye tija, fuata hizi hatua, eh? Ukizifuata hizi hatua naamini utafanya vizuri sana, eh? Hatua ya kwanza, maono. Hatua ya pili, taarifa, tafuta maarifa, fanya utafiti. Hatua ya tatu, anza kuweka akiba. Hatua ya nne, anza kufanya uwekezaji kidogo kidogo. Hatua ya tano, fanya uwekezaji kwa mwendelezo, kwa mwendelezo, kwa mwendelezo. Hatua ya sita, enjoy, enjoy the show, enjoy life. Haya ndo maisha ambayo tunayatafuta. Mimi na wewe tunaweza tukafanya vizuri tukiamua kufanya uwekezaji. Tafadhali niambie kwenye comment, unadhani ni kwa nini watu wengi hawapendi kuwekeza? Je, wewe ni uwekezaji gani ambao unatamani kuufanya ili siku moja pengine nije nifundishe kuhusu uwekezaji huo? Naamini kuna kitu umejifunza. Usahau kunishirikisha ulichojifunza ili na mimi nikupongeze kwamba kuna kitu kizuri umekipata. Usahau kushare, kulike, comment na kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata ujumbe mwingine nitakapokuletea tena. See you next time. This is Festo Amos.